Jama, mama mkwe tunaye na tunatamba naye. Mama yetu mkwe, mama yake na Zuchu, hatimaye ameprove namna ambavyo anafurahishwa na mapendo kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, lakini kubwa zaidi mama ameamua kuprove pia namna ambavyo analifahamu hili pendo. Najua pia watu wengi mmechoshwa na drama za mama yetu mkwe kutudanganya kila siku kwamba yeye hafahamu lolote kuhusiana na Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, na mara nyingi amekuwa akiyasema hayo, si ndio? Mara nyingi amekuwa anasema hafahamu lolote. Na kwa mfano juzi baada ya Zuchu na Diamond Platnumz kuachana, alipofanyiwa interview kwa maana ya mahojiano, mama yake na Zuchu alisema mimi sijui lolote na sijawahi kufahamu lolote. Na hata alipoulizwa kwamba ina maana hata kwenye mitandao huoni, mama alisema sionagi, ila leo kaamua kutujuza kwamba anaonaga. Yapa ni Marjo, mimi naitwa Samba kwa maana ya SAMBA. Unaenjoy kunitazama na kunisikiliza pia kutokea wapi, itakuwa inapendeza kinoma anoma kama utaniandikia ujumbe, lakini pia nikujuze tu wewe ni sehemu ya mjadala huu, unaweza kuniandikia ujumbe sasa hivi tukaenda sawa tu, niambie bin am mimi nakutazamia kutokea press hapa, itakuwa inapendeza ile kinoma noma. Moja kati ya jambo ambalo of course mimi na wewe limekuwa alitubrace kabisa ni hivi tu. Era japo ni sawa mama yake Zuchu kukataa kwamba hafahamu kama mwanae yupo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, kwa interview zote ambazo alizifanya way back ilikuwa sio mbaya, kwa sababu tunafahamu utaratibu pia wa Kiafrika zaidi, ili mama yako mkwe akukubalie na kuzungumze mbele ya kadamnasi kwamba anafahamu kile ambacho kinaendelea, basi ni lazima pia si ndio? Ni lazima pia wewe uende nyumbani kwa mtoto wa kike ukajitambulishe na nini. Wanasema inaleta heshima hivi kuliko mama kukukuruka tu kwenye mitandao na kusema ya mimi najua mwanangu ana mahusiano na mwa fulani, inakuwa kama utoto hivi, si ndio? So bi mkubwa bana ni kama alisimamia misingi ukurupukaji ilikuwa si jambo lolote, kwa sababu kuna time kama unaona Zuchu na Diamond Platnumz wanaachana vile, lawama pia zingekuwa zinaenda kwa mama mtu kwamba mama, si unashadadia wewe. Yaani ni tofauti kabisa vile ambavyo anafanya mama yake Diamond Platnumz. Mama Diamond Platnumz yeye amekuwa proud na mara nyingi haoni shida kusema mwanae yuko pendoni na Zuchu. Tumeona mawifi kina Esma amekuwa wazi wanazungumza, lakini ni tofauti kidogo kwa mtoto wa kike, inakuwaga sio rahisi. Yaani I don't know nini hiki. Yaani inakuwaga sio rahisi kwa upande wa kike, familia ya kike kukubali tu wakati watu hawajaja nyumbani kusema kweli anatoka na blaza kaka fulani. Unanielewa Mwafrika mwenzangu wewe? Hivi ndio vitu vinavyokuendaga sasa hivi, mambo yako yenta yenta. Kupitia Instagram account ya Diamond Platnumz tunafahamu kama jamaa yuko Dubai na Zuchu, na haya yote sie wote tunayaona, yani kwa maana ya sisi tunayaona, lakini wao pia wanayaona kama wazazi. Hapa tulisema bi mkubwa usije ukatupiga macho ukasema mimi sioni, takuja na simu zetu huko huko nyumbani ulipo, halafu tutakwambia hiki nini. Hawa ni mtu na bosi wake, si ndio? Hao ni mtu na kaka yake hawa, si ndio mama? Lakini bi mkubwa bana ameamua kuprove pia kwamba mi naona. Sasa kwa mara ya kwanza, kama ulikuwa hujui, hii ni time ya kwanza Bi Khadija Omari wa Kopa kujibu Kopa, kujibu ai jamani mie tena kujibu jumbe ya mapenzi ya Diamond Platnumz kwa mwanae kupitia kwenye mtandao wa kijamii. Chukue hii. Yaani tangu umemfahamu Bi Khadija Omar Kopa, hii ni mara ya kwanza yeye kujibu comment ya mapenzi aliyoiandika Diamond Platnumz kwa mwanae, na ikiwa juu Diamond Platnumz ameweka picha za mahaba yeye pamoja na mtoto wake. Wanasema mama atakataa sana, lakini kuna muda inabidi aseme nime hands up. Mimi nakumbuka juzi pia Bi Khadija Omar Kopa wakati pia nakujuza kile ambacho amejibu kwenye comment ya Diamond Platnumz, nakumbuka Bi Khadija bwana alikuwa mtu fulani ambaye ni kama anafahamu penzi lipo, lakini utaratibu ni ule ule wa Kiafrika nilokujuza. Kwa hivyo mashabiki walichukulia kama bi mkubwa na kijiunafiki, lakini kama mama nadhani hakupenda mwanae kuwa na mahusiano na bosi wake, kwa sababu hii kasumba imekuwepo muda mrefu sana. Wakati Zuchu anatambulishwa WCB, wengi walikuwa wanasema lazima tu Diamond Platnumz ataperform kwa Zuchu. Sio kama unanielewa, yani performance lazima itakuwepo. Unajua Diamond Platnumz ni nguli wa stage. Kwa hiyo watu walikuwa wanaamini lazima ataperform tu pia kwa Zuchu.
Cuba. Si tunaelewana wanangu? Kwa hivyo imekuwa kawaida pia kwa maana yetu Diamond Platnumz anapotabiriwa mambo hasa ya kimapenzi huwa anafanya kweli bana. Kwa hivyo mama yake Zuchu ni kama yeye pia alikuwa anataka Zuchu approve pia watu long kwamba wanachowaza hakito happen, lakini bahati imekuwa mbaya, kime happen kile ambacho watu walikuwa wanaamini hakita happen. Na mapenzi cause yako na energy ya kutosha, imebidi iwe hivyo. Mimi tukisema ndio inakaa vizuri. Sasa hapa kwenye Instagram account ya kwake Diamond Platnumz ametia ujumbe hapa. Hapa juu kuna picha nyingi za mapenzi kweli kweli, yeye na Zuchu, na hii ni Dubai. Watu wana shine, watu wanakula good time. Nilisema unaweza ukajiona wewe yatima wa mapenzi bwana. Diamond Platnumz ameshare picha za Zuchu kadhaa ambazo wako kwenye post tofauti tofauti hizi hapa za kimapenzi, lakini chini amekuja kuandika usingizi, yani anasema Zuchu ndiye usingizi wake. Sasa comment zimekuwa nyingi hapa katikati, lakini mama yake Zuchu kwa mara ya kwanza ameona mie nani we kweza kweli, watu wanapendana hivi alafu eti mimi ndo kwanza. Hapana bana, mbona mwanangu kama furaha iko hapa. Bi mkubwa bana amekuja hapa chini kwenye comment ya Diamond Platnumz, kwa chini tu hapa bana, mama yake Zuchu ameweka zile kopa za mapenzi. Hii ni kopa ya love. Da, mie naye hivi ndo za mapenzi hizi. Hizi emoji za love love hizi nyekundu nyekundu hizi bana. Mimi sijuagi hata mnazitumiaga wapi. Sijawahi mimi kuandika popote. I don't know hii maana yake nini, lakini bi mkubwa ndo ameweka hapa kwa maana ya upendo. Watu wanasema zinamaanisha upendo. Upendo sawa, jamaa amenisanua anasema ni upendo huo. Mie naye nimechelewa kweli kujua vitu. So bi mkubwa bana amekuja kuweka hapa chini. Yaani hii haijai happen. Imagine Diamond akamposti mwanae Zuchu alafu kaandika usingizi, yani ni usingizi wake, alafu bi mkubwa amekuja kuweka makopa kopa ya upendo hapa. Yani that means kivipi amependa. Yani nimeishiwa mpaka energy. Inatakiwa iwe hivi bana kila siku, si ndio eh? Naiwazia hii kopa ya bi mkubwa namna ambavyo ameweza kuiweka pia na ukifikiria namna ambavyo pia kumekuwa na maneno mengi, lakini kama mama pia imebidi aje kumsupport, si ndio? Ingekuwa nini hiki bana? Hivi ndio vitu vinavyokwenda bana. I think sasa rasmi huenda Diamond Platnumz kilichobaki ni kupeleka ng'ombe 500 zile kama alizotaka Tanasha kwa kina Zuchu kule Zanzibar. Sema ndugu zetu mimi nawapenda sana bana. Hapa unafikiri shughuli kubwa, basi hapa msaafu tu. Da. Bana, mambo madogo kabisa. Ng'ombe 500 unaenda kubadilishana mtu na mfugo, rafiki yangu. Hizi pia zinapelekea wanaume wanakuwa wanapiga piga watoto wa kike bana. Mtu unatoa ng'ombe 500. Sawa, thamani ya mtu ni kubwa. So mtu ana imagine ng'ombe watano nimetoa kwa mtu mmoja. Acha nipige mtoto wa mama mkwe makofi, yani mbata. Inakuwaga hivyo I think bana, mimi nimeenjoy kinoma noma kuona hiki kina happen la now, lakini na enjoy kinoma pia kuona unanisikiliza na kunitazamia kutokea pale popote ambapo bana mtandao umerudi sasa hivi, watu tuna enjoy nao tu, so situpe sababu nyingine ya kuto kututazama wala kutusikiliza. Yani mimi na tuelewana kabisa. Da, kuna ujumbe nimeuona hapa, acha ibaki siri yangu bana. Endelea kuenjoy.